Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet, na sasa naungana na Betty Omara kwa ajili ya mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Betty, baada ya asubuhi.
Salama tu, habari Faraja?
Sijakuona kitambo kidogo.
Tumemisiana au vipi?
Aha, unaimarika lakini uko sawa sawa.
Niko sawa.
Karibu sana. Weekend yako imekwendaje?
Asante sana. Vizuri, nashukuru Mungu.
Lakini ni weekend ambayo ilikuwa ya hofu pia, bado kuna taarifa za watoto kupotea potea na vitu kama hivyo.
Yeah. Na
Kwa hiyo wazazi wanaendelea kushauriwa kuwa makini, lakini kila mmoja kuchukua nafasi yake, maanake matukio yanaendelea kuonekana yanatisha, watoto kupotea. Naam, baadaye kidogo tutazungumza kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Tutatupia jicho Cameroon ambako uchaguzi umefanyika jana, lakini pia uchaguzi uliofanyika Brazil, na tunaambiwa kwamba Judge Bolsonaro, mgombea ambaye ni wa mrengo wa kulia, anaonekana ameshinda katika mzunguko wa kwanza, lakini kwa sababu hakufika 50% atatakiwa kuingia katika duru ya pili akichuana na mgombea mwenzake yule ambaye anaitwa Haddad ambaye amepata 25%, lakini huyu Bolsonaro amepata kura 46%. Kwa hiyo ili upate ushindi inabidi upate asilimia walau 50 na kuendelea, lakini sasa watalazimika kuingia katika duru ya pili ya uchaguzi. Sasa ni kwa kiasi gani uchaguzi huu ni wa kihistoria nchini Brazil, lakini pia Cameroon, tutazungumza baadaye katika mada yetu ya siku hapa katika Morning Trumpet. Tunaendelea kuwapa pole wenzetu wa Indonesia ambao idadi ya vifo imeendelea kuongezeka mpaka kufikia zaidi ya 1700, na zoezi la kuwatafuta watu waliofukiwa katika vifusi tunaambiwa litakamilika Alhamisi. Ilikuwa ni tukio kubwa sana kwa nchi hiyo.
Kubwa mno.
Haya, tuangalie katika magazeti mambo gani ambayo yamepewa uzito. Betty.
Na magazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, pamoja na gazeti la Championi.
Mimi ninalo gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo na magazeti mawili ya michezo, Mwanaspoti na gazeti la Bingwa. Na nikumbushe pia Betty kwamba tarehe 11 kila Oktoba huwa ni siku ya msichana. Na sasa ni kwa kiasi gani wasichana wako salama katika nchi za Afrika? Kuna utafiti umefanyika na Plan International, tutakuwa nao hapa, watatupa tathmini ya kiasi gani wasichana wako salama tunapoelekea maadhimisho ya siku ya msichana duniani tarehe 11. Lakini pia maandalizi ya Top 100 Mid-Sized Companies yanaendelea. Leo tutakuwa na wadau ambao ni wadhamini Mwananchi Communications Limited.
Okay.
Yote ni katika Morning Trumpet. Naam, magazeti yanasemaje?
Vizuri. Haya, tunaanza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, Dr. Bashiru siogopi kusema ukweli, ataka watu wapime maneno yake. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Mbunge mwingine Chadema aachia ngazi, habari ni katika ukurasa wa pili. Waliofutiwa mitihani kurudia leo, habari ni katika ukurasa wa 4. OCD Kyerwa matatani, habari ni katika ukurasa wa pili. Na katika habari picha hapo tunaona ni maji. Wakazi wa kijiji cha Chawisa na Ngapa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wakichota maji yasiyo safi na salama kutokana na uhaba wa maji kwa baadhi ya vijiji vya wilaya hiyo juzi. Mwanakijiji Kasokola atolewa utumbo na kiboko. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Aubameyang Lacazette waeliza Fulham. Habari ni katika ukurasa wa 23. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Okwi Kagere wampasua kichwa Mbelgiji. Bosi kamati ya uchaguzi TFF ajiuzulu. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Na katika habari picha hapo ni kiungo wa Arsenal Aaron Ramsey akifunga bao katika mchezo wa ligi kuu ya England dhidi ya Fulham uliochezwa jana, na Arsenal ilishinda mabao 5-1.
Haya.
Yeah.
Haya, Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa lilopewa uzito ni uchambuzi huu. Sababu 4 meli na kivuko kuzama zimeelezwa hapa. Wataalamu wataja sababu au mbinu za kujiokoa.
Endelea habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Madaktari bingwa Muhimbili kutibu mikoani, habari kamili katika ukurasa wa 3. Ulinzi mkali mtihani wa marudio darasa la 7, na imagine hali itakavyokuwa leo na kesho, vijana ambao mtihani wao ulifutwa kwa sababu zilizotajwa kuwa ni udanganyifu, marudio yake ni leo, ulinzi ukiwa umeimarishwa sawa. Ni hayo yamepewa uzito katika ukurasa wa mbele, akiendelea katika ukurasa za ndani gazeti la Nipashe. Lakini pia katika ukurasa unaoandika habari za kimichezo, ukurasa wa mwisho, sababu Djuma kung'oka Simba imeelezwa hapa. Mo kajitahidi kumaliza lakini akashindwa. Aussems aichambua timu na kusema nini. Hayo yote yameelezwa hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe. Yanga Sports Club yafunguka afya ya Shishimbi, habari hii kwa kina pia katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni panga la watumishi hewa latua CCM. Chama hicho tawala kinahakiki watumishi wake wote nchini. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mahakama ya amuru Musukuma atangaze. Gazeti la Mwananchi, habari ni katika ukurasa wa 2. Lugola aingilia kati wanafunzi 17 kubakwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Jinsi chupa ya chai ilivyothibitisha uwepo wa mtu hai MV Nyerere. Habari ni katika ukurasa wa 21.
Chupa ya chai imefanyaje hiyo?
Ilivyothibitisha uwepo wa mtu hai MV Nyerere.
Aha.
Sasa hapo tuangalie labda kwa ufupi.
Kwa chupa ya chai ilitumika kubaini kwamba kuna mtu hai, sio?
Subiri tuone.
Haya, wakati ukiendelea kuiangalia hiyo story, mwambie mtazamaji kwamba tunao pia gazeti la Gwiji la Habari. Kubwa lilopewa uzito hapa ni OCD anasema polisi kitanzini kahawa za magendo. Hii habari ambayo tumeiona pia katika taarifa yetu ya habari. Anasemaje?
Haya. Changamoto ya uokoaji. Haikuwa kazi rahisi kuwaokoa hai watu 41 na kuopoa miili ya watu 230 waliokufa kwenye ajali hiyo, na kulikuwa na changamoto mbalimbali kufanikisha uokoaji tangu kivuko kilipozama hadi kilipogeuzwa na kuvutiwa ufukweni. Changamoto zilianzia juu hadi chini ya maji kama ilivyobainishwa. Na akizungumza katika mahojiano maalum na Mwananchi, kamanda wa kikosi cha uokoaji Luteni Amos Nyondo kutoka makao makuu ya jeshi la jeshi kikosi cha makao makuu ya kikosi cha wanamaji cha Jeshi la Wananchi Tanzania jijini Dar es Salaam alitaja baadhi ya changamoto hizo ni giza nene lilokuwa limetanda ndani ya kivuko chini ya maji kiasi cha tochi zao kutoona mbali. Sasa sio nataka wapi hiyo taarifa yenyewe ya chupa. Hii hapa. Chupa ya chai ilivyombaini aliye hai. Kabla kumfikia Mbaruk, anasema waokoaji walimtumia fundi huyo chupa ya chai pamoja na ujumbe wa maandishi ulioandikwa kwenye karatasi kumtaka awe mtulivu, wakimhakikishia kumwokoa. Kwa hiyo unanukuu hapa kwamba alikunywa chai ile na kurejesha chupa kupitia upenyo ule ule uliotumia kumpitishia. Kitendo cha yeye kunywa chai na kuturejeshea chupa kilituhakikishia kuwa yuko hai na tukaazimia kuwa lazima tumuokoe.
Oh. Mtoa.
Okay.
Ndo alikuwa engineer yule, sio? Okay.
Okay.
Haya.
Mapya yaibuka kupotea kwa rais wa Interpol China. Habari ni katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Mwananchi. Mtoto Idrisa afikisha siku 12 tangu alipotekwa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Milia wa Chadema ajisalimisha CCM kabla ya pazia kufungwa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, habari kuu ni Djuma kufukuzwa Simba sio kifo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ramsey ageuka lulu Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti hili la Mwananchi. Karibu.
Haya, Habari Leo, gwiji la habari kubwa liopewa uzito hapa ni ile nilokudokeza mapema kwamba OCD polisi kitanzini kahawa ya magendo, ukurasa wa pili. Habari hii ipo kwa kina, na katika picha inaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkewe Mary Majaliwa wakimjulia hali mtoto Matthew Martin aliyelazwa katika kituo cha afya cha Kayanga wilayani Karagwe wakati wa ziara yake wilayani humo. Hii ni picha ya jana hii. IGP Sirro anasema mauaji ya wenza sasa ni tishio. Ukurasa wa pili, habari hii imeandikwa kwa kina. Na la saba ni wanafunzi 6433 wanarudia mtihani leo. Tunaomba utulivu, tunaomba watu wote wanaozunguka maeneo ya shule wasiingie maeneo ya mitihani, waache wanafunzi wafanye mitihani yao kwa utulivu. Haya ndio maelekezo yanayotolewa. Haya, kizungumkuti mabasi kuondoka saa 11 alfajiri. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Katika ukurasa wa mwisho, Jumaa takiwa Yanga. Habari hii ndio imepewa uzito katika ukurasa wa mwisho. Daraja la kwanza wanawake yaanza kwa kishindo. Aha. Na JKT Tanzania ya bano nyumbani. Haya, na Kiba amwenzi msanii wake. Habari hizi zote katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Kuna habari nyingine hapa inasema mchungaji afariki dunia akimwombea marehemu. Hii ni ukurasa wa mbele ikiendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Haya. Hii habari inanistua kweli. Haya, ni haya.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni Dr. Bashiru atibua dili la meli ya CCM, tangazo la Polepole laibua maswali mazito. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Wanaoihujumu Chadema kukiona, habari ni katika ukurasa wa 3. Morani waliojeruhiwa na Simba wakamatwa, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kiboko ajeruhi raia auawa, habari ni katika ukurasa wa 3. Mwigulu amsha dude la milioni 50, habari ni katika ukurasa wa 5. Na Masud Djuma mtanikumbuka Simba. OCD Kyerwa matatani, 60 wafariki baada ya lori kulipuka, habari ni katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Unakumbuka Juma alivyokuja? Juma.
Aha.
Unakumbuka alivyokuja
Kwamba alivyokuja wapi?
Simba?
Aha. Sikumbuki, ila nakumbuka alikuja. Alikujaje? Alikuja kwa mbwembwe.
Balaa.
Aha. Kwa hiyo kuondoka kwake.
Ndio hivyo tena. Haya, katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, habari kuu ni mtanikumbuka, Masud Djuma arejea Burundi, aitabiria makubwa Simba. Habari ni katika ukurasa wa 19, tunamwona hapo katika habari picha.
Sasa makubwa mabaya au makubwa mazuri?
Sijui.
Okay.
Katika habari picha hapo tunamwona ni kocha wa Simba Patrick Aussems akimsikiliza aliyekuwa msaidizi wake Masud Djuma wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliozikutanisha Simba na Yanga Septemba 30. Habari inapatikana katika ukurasa wa 19. Wema amwachia Mungu suala la kupata mtoto. Habari ni katika ukurasa wa 17. Okwi Shiza Kichuya wambeba Aussems. Habari ni katika ukurasa wa 19. Taifa Stars mzigoni tena leo. Habari ni katika ukurasa wa 19 pia wa gazeti la Tanzania Daima.
Haya. Wanasport nao wanamzungumzia Masud. Mimi naona kocha wa kudumu ni Mourinho tu. Masud afunguka mazito. Mo Dewji kung'oa kigogo mwingine. Habari hii kwa kina utaipata katika gazeti la Mwanaspoti kurasa za ndani. Ajib noma sana, afunga bao moja la kibingwa sana. Ahmed Jonga kuzikwa Tandika. Huyu ni mtangazaji maarufu zamani wa Radio Tanzania, fariki dunia. Zidane anasema hataki Man United na Boko Kagere kimenuka Msimbazi. Habari hii kwa kina katika kurasa za ndani gazeti la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, hatari Arsenal yapiga 5 Anfield, mambo ni nini? Mambo ni wa. Habari hii kwa kina katika kurasa za ndani gazeti la Mwanaspoti kianzia katika ukurasa wa mwisho. Haya, Man United ya goma kumuuza Pogba. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 9.
Wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ni hayo kwa ufupi.
Gazeti la Championi, habari kuu ni Djuma asema naenda Yanga mimi, aamua kufunga mjadala kuhusiana na ishu ya Jangwani. Hii ni mara ya kwanza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga Sports Club baba lao inachapa tu, ajibu afikisha asisti ya 6, apige bao la tiktak. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Dazbaba asimulia baba yake alivyouawa kinyama. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Mashabiki wamvamia Kagere Dar es Salaam, ajibu awashika pazuri Yanga Sports Club. Arsenal mpya inachapa tu, Chelsea yaua, Liverpool Man City zagawana pointi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Rio asema Bailey hana maisha United, Henry akaribia kutua Aston Villa, Ramos asema jamani msimtimue Lopetegui. Arsenal inapiga tu, Chelsea yaua. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion. Nilikuwa na magazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, pamoja na gazeti la Championi.
Mimi nimalize na gazeti la Bingwa. Kubwa lilopewa uzito hapa ni hayo yanamhusu Masudi Djuma. Yanga Sports Club yamwekea kikao kizito Djuma, wafanya naye mazungumzo ya siri, mwenyewe asema mambo ni fire, ndivyo alivyoandika. Bao la Ajib gumzo taifa, Yanga ikifumua Mbao FC bao 2-0. Lakini kuna taarifa kwamba Eto'o anakuja hapa nchini. Ziko taarifa hizo imeelezwa, zimedokezwa hapa katika gazeti la Bingwa kwamba wakati kocha wa timu ya taifa Emmanuel Amunike akiwaonya wachezaji wake kuelekea mchezo wa dhidi ya Cape Verde, kuna habari kwamba nyota wa zamani ya Cameroon Emmanuel Eto'o muda wote kuanzia sasa anaweza akatua hapa nchini. Mbelgiji apigwa butwa Simba, ni butwa gani hii? Habari kamili katika ukurasa ndani wa gazeti la Bingwa, ukurasa wa mwisho. Huyu kazingua. Mahrez apaisha pointi 3 Anfield, Arsenal Chelsea za ua. Habari hii kwa kina utaipata katika ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa. Nikushukuru sana mtazamaji. Tunafika mwisho wa mapitio ya magazeti na tutakwenda mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapa tutazungumza kuhusiana na hali ya usalama wa wasichana kuelekea siku ya wasichana duniani inayoadhimishwa tarehe 11 mwezi huu wa 10. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi Beti, na kushukuru pia.
Nikushukuru pia Faraja.
Baadaye pia tutakuwa na msanii bila shaka pale mwishoni. Hii ni Morning Trumpet, endelea kubaki nasi.